Rostam, wewe ni mwenzetu sisi, tumekatwa mikia. Au sio jamani? Ukikatwa mkia hata ukijitahidije, mkia wako ni mfupi tu. Usiwe more Christian than the Romans. Na tunayoyazungumza ni vizuri tuwe consistent. Tunayoyazungumza kwenye dhamira yetu na tunayoyazungumza mdomoni. Tuwe tunazungumza kitu ambacho binadamu anatuheshimu. Na namshauri tena Rostam. Rostam ni mchumi mzuri sana. Tuzungumzie masuala ya uchumi wa nchi yetu. Haya yatampa heshima kubwa kuliko kujaribu kuwa mtoto mzawa badala ya kukubali status ya kwamba Rostam na mimi ni watoto wa kambo.
Mwaka 2015 ulikuwa mwaka ambao watu wema walifanikiwa kufanya mapinduzi dhidi ya watu wabaya. Na ninaposema watu wabaya namaanisha CCM mtandao. Na napenda sana ninapokuwa nikieleza mambo haya, wana CCM wote nchini Tanzania wafahamu, mimi na wao wana CCM wale wa kweli wa imani tuko kitu kimoja.
Kumekuwa na kauli tata kutoka kwa Humphrey Polepole, kauli zenye kuwagusa viongozi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi na kauli zenye kugusa baadhi ya sekta nyeti serikalini. Na moja kati ya watu ambao ameonekana kuwalenga kwenye kipindi cha hivi karibuni ni Bernard Camillus Membe pamoja na Rostam Aziz, akiwahusisha moja kwa moja na kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania kwa awamu ya tano. Na Humphrey Polepole ameonekana akimuunganisha Bernard Membe na kifo cha hayati Rais John Magufuli kupitia mada kama kukusudia, mkakati au kusababisha kifo. Katika video ya hivi karibuni na nyingine zinazofanana na zilizoibuka hivi karibuni, Polepole anaonekana kuweka jiwe la uhusiano baina ya Membe na uchaguzi au vikao vilivyofuata baada ya kifo cha Magufuli, akimtaja Membe pamoja na watu wengine kama sehemu ya mpango uliowezekana wa kumwondoa rais wa awamu ya tano John Magufuli. Kifo cha hayati John Pombe Magufuli kilichoibuka ghafla Machi ya mwaka 2021 kiliacha Tanzania katika mshangao na sintofahamu kubwa. Hadi leo kifo hiki kimeendelea kuzua mjadala mzito wenye sura mbili: upande rasmi unaoeleza kuwa kilisababishwa na matatizo ya kiafya na upande wa mijadala ya kisiasa na mitandao unaibua maswali, fununu na dhana mbadala. Hivi karibuni jina la mwanasiasa Bernard Membe limeanza kuhusishwa na kifo cha Magufuli kupitia kauli za Humphrey Polepole, mwanasiasa kijana wa CCM. Lakini swali kuu linabaki, kwa nini Polepole anamgusa Membe kwenye kadhia hii? Hebu tuangazie historia ya Bernard Membe ndani ya CCM. Bernard Membe alikuwa mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa ndani ya CCM. Aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2015 na mbunge wa Mtama kuanzia mwaka 2000 mpaka 2020. Kwa muda mrefu alihusishwa na safari ya urais wa mwaka 2015, ingawa hatimaye chama kilimteua John Magufuli. Baada ya Magufuli kushika madaraka, tofauti za mitazamo kati ya Membe na uongozi mpya zikawa wazi. Mnamo mwaka 2020, Membe alifukuzwa CCM kwa madai ya ukiukwaji wa maadili kabla ya kuhamia ACT Wazalendo na kuwania urais. Hata hivyo, mwaka 2022 alirudi tena CCM baada ya kifo cha Magufuli na kuibuka kwa uongozi mpya chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa tumwangalie Polepole na kauli zake. Humphrey Polepole aliyewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM amejulikana kwa kutoa kauli zenye ukakasi na majibu makali dhidi ya wapinzani wa chama chake. Katika mahojiano na mijadala ya hadhara, Polepole anaonekana kumhusisha Membe pamoja na watu wengine kama sehemu ya mpango uliopelekea kifo cha Magufuli. Kwa mujibu wa video na taarifa zilizozagaa, Polepole hajawahi kutoa ushahidi wa moja kwa moja unaothibitisha madai hayo. Kauli zake zinabaki kuwa simulizi za kisiasa zenye ladha ya propaganda zaidi kuliko hoja za kisheria. Hebu tuangazie baadhi ya sababu ambazo zinaweza kumfanya Polepole kutoa kauli kama hizi. Cha kwanza kinaweza kuwa mazingira ya kisiasa. Membe amekuwa akichukuliwa kama mpinzani wa ndani wa Magufuli, Kumhusisha na kifo chake ni njia ya kuimarisha simulizi kwamba wapinzani wa ndani walitaka kumwondoa Magufuli kwa gharama yoyote. Jambo la pili, ujenzi wa hadithi yenye msisimko. Katika historia ya siasa za Tanzania, matukio ya vifo vya viongozi mara nyingi huzua hadithi zisizo rasmi. Polepole kwa kuelezea hadithi hizi anajipatia nafasi ya kuwa msemaji wa siri kubwa ili kuendelea kuwa na uzito wa kisiasa mbele ya umma.
Ninaamini Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanachama ambacho kinashughulika na shida za watu. Msingi wake ni watu. Msingi wa uongozi wa CCM ni haki na kuheshimu watu. Genge hili halina heshima kwa watu, halina heshima hata kidogo kwa watu. Ni genge linaloongozwa katika msingi wa ubabe. Ndiyo, mimi sikubaliani nalo. Najua watu wengi wanaliogopa genge hili kwa sababu kama una maslahi fulani kwenye nchi yetu hapa, hawashindwi kukufikia na wanaweza kukushughulikia kwa namna zinazoonekana kwa macho, za sirini, lakini pia hata nguvu za giza, hawa wana mbinu zote. Kwa hiyo nitaka niwaambieni kwamba adui yetu mkubwa ni CCM mtandao.
Na si Bernard Membe tu, Humphrey Polepole amemhusisha moja kwa moja Rostam Aziz kwenye sakata hili, mfanyabiashara na bilionea wa Tanzania, na amekuwa akihusiana na sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo telekomunikasi, madini, mafuta na gesi na biashara za viwanda. Rostam Aziz aliwahi kuwa mbunge wa CCM na alikuwa mfadhili mkubwa wa chama. Alitumia nafasi yake ya kisiasa pamoja na kifedha kuunga mkono miradi ya maendeleo ya chama na wananchi wake. Mnamo mwaka 2011 aliondoka rasmi kwenye siasa za CCM kutokana na tofauti za maadili na siasa za ndani. Sasa ni jambo lipi linalopelekea Polepole kumhusisha moja kwa moja Rostam Aziz kwenye mjadala huu unaohusiana na kifo cha rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli? Polepole ameonekana kumtaja Membe na Rostam Aziz miongoni mwa watu wanaodaiwa kuhusika na kifo cha Magufuli pamoja na wengine kama Kikwete. Hii ni mojawapo ya mada kuu zinazotolewa kwenye mitandao bila ushahidi thabiti au uchunguzi rasmi. Membe na Aziz wote walikuwa wanasiasa wenye ushawishi ndani ya CCM kabla ya kifo cha Magufuli. Polepole anatumia majina haya kuunda simulizi za kisiasa zinazogusa ajenda za tamko, utata au uhusiano wenye shughuli zozote, ingawa kila suala halina msingi wa kisheria. Bernard Membe na Rostam Aziz hawakuwa washirika wa karibu wa kisiasa kila mara, lakini wote walihusiana na historia ya CCM na walichukuliwa na baadhi ya watu kama wapinzani wa baadhi ya sera za Magufuli au uongozi wa chama. Hebu turejee mwaka 2019, mwaka ambao vuguvugu la kugombea urais lilianza kushika kasi nchini Tanzania, na kauli tata ambazo zilionekana kuzungumzwa na Rostam Aziz pamoja na Bernard Membe, kauli zinazoonekana kumpa nguvu Humphrey Polepole na kuzitumia kama fimbo ya kuwachapa wawili hawa. Mnamo Machi ya mwaka 2019, Rostam Aziz, mfanyabiashara maarufu na mwanasiasa wa zamani wa CCM, alizungumzia tetesi kwamba Bernard Membe anataka kugombea urais wa mwaka 2020, na haya yalikuwa ni majibu ya Bernard Membe.
Kwanza niseme hivi, napata kigugumizi sana kumjibu rafiki yangu Rostam, lakini Rostam ni mchumi na nitakutana naye ni mshauri kwamba anafanya vizuri sana katika jamii ya Watanzania anapozungumzia masuala ya uchumi, main issues, kwamba rafiki yetu inabidi azungumze main issues za nchi, sio persons. Hizi tunaachia watu wa chini huko. Kwa level yetu ni kuzungumzia masuala ya kitaifa, masuala ya uchumi. Kwa nini uchumi wetu upo hapa ulipo? Kwa nini wafanya biashara wadogo na wakubwa wanafunga biashara zao, au zile alizozieleza kama economic distortions
Kauli hizi za Membe zilikuja kipindi ambacho ndani ya CCM kulikuwa na mvutano mkubwa kuhusu nani angekuwa mrithi au mpinzani wa Rais Magufuli. Jibu lake lilikuwa njia ya kuepuka mtego wa kisiasa na kuonekana kama kiongozi anayejali zaidi masuala ya kitaifa kuliko maslahi binafsi.
ni zipi na tunazi plug vipi? Rostam ni economist. Sasa Huo ndio ushauri wangu kwake kwamba ajiaddress, he does better anapojiaddress na masuala ya uchumi, na asijaribu kuwa more Christian than the Romans. Nadhani mtanielewa.
Kumhusisha Bernard Membe na kifo cha hayati Magufuli ni mada yenye utata mkubwa inayochochewa zaidi na mazingira ya kisiasa. Polepole kwa kutumia kauli hizi ameendelea kuwashangaza Watanzania na kuibua maswali miongoni mwa wengi. Na huo ndio ufafanuzi kwa uchache juu ya tuhuma nzito ambazo Humphrey Polepole amekuwa akizitoa na kuzielekeza moja kwa moja kwa baadhi ya vigogo wa ndani ya CCM na hata wale walio nje ya CCM au hata viongozi waliopita. Tafadhali tupe mtazamo wako kwenye hili, lakini endelea kutufuatilia wakati wote kwa habari mbalimbali.
Rostam, wewe ni mwenzetu sisi, tumekatwa mikia, au sio jamani? Ukikatwa mkia hata ukijitahidije, mkia wako ni mfupi tu. Usiwe more Christian than the Romans.